Nyewe wakuu wa vitengo mna watu wenu tu ambao ndio mnawajali, lakini kuna wengine hamwajali kabisa. Yaani huna time ya kuzungumza na mhudumu, huna time ya kuzungumza na secretary.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akiongea na watumishi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Kagera, ambapo anawapa mbinu ya kuhakikisha wanafanya vizuri katika majukumu yao.
Mkifanya kazi kwa mshikamano, taasisi yetu itapata ahueni ya ufanyaji wa kazi. Mahali pengi ukienda unakuta watu wanagombana gombana, na hii ni kazi nadhani ya watu wa utawala, si ndio? Unakuta watu wengi wanagombana gombana, kazi haziendi. Sasa mimi niwaombe sana kwamba tufanye kazi kwa solidarity. Naamini kabisa inawezekana injinia mmoja akawa pia na utaalamu wa kitengo kingine, si ndio jamani? Hayupo, ametindikiwa hivi na vile. Anapokuja kiongozi, msichocheane utambi ili moja aharibikiwe. Basi angalau mwingine ajitokeze kutake cover, alafu mengineyo mtayamaliza internally. Si mnanielewa ndugu zangu? Kwenye leadership wanasema kazi ya kiongozi ni kusaidia na kuraise wengine, is to help and raise others. Hata hapa akitokea mmoja akachaguliwa hapa akawa ndio manager wa mkoa, maana hii ni furaha kwa nani? Kwa manager, kwamba uongozi wake ulikuwa na good mentorship, ulikuwa na good coach. Kwa mwisho wa siku amepatikana mchezaji mwingine anaweza pia kuwa kiungo katika mkoa mwingine. Kwa hii nimeona niwaeleze kwamba umoja na mshikamano mara nyingi pia inatokea. Kwa mfano, nyewe wakuu wa vitengo mna watu wenu tu ambao ndio mnawajali, lakini kuna wengine hamwajali kabisa. Yaani huna time ya kuzungumza na mhudumu, huna time ya kuzungumza na secretary, huna time ya kuzungumza na mtu ambaye hana mkataba wa kudumu, kwa sababu unajua kwamba huyu mtu anapita tu. Sasa jengeni huo umoja, jengeni huo urafiki. Kwenye mahusiano wanasema lazima tuhusiane kiwima na tuhusiane kiulalo, tuhusiane vertical na tuhusiane horizontal. Kwa maana kwamba unapohusiana vertical yenyewe kwenye administration mafahamu kwamba angalau kunakuwa kuna mkubwa na information zina flow kutoka juu kwenda chini, si ndio? Kunakuwa kuna hiyo top down au bottom up, kwa maana kwamba kama wewe utakuwa umejirahisisha kwa namna gani katika mfumo wako wa kiutawala. Lakini inapofika kwenye masuala ya uhusiano wa kiulalo kwamba sisi wote ni member wa TANESCO, si mnanielewa? Kwani kuna hasara gani hata baada ya miezi mitatu au baada ya miezi mingapi mkawa mna utaratibu wa kula chakula kwa pamoja, wafanyakazi wote mnakwenda pale klabu nini sijui pale, mnakaa wote mnaelezana pale, jamani, ehe, sasa mimi manager leo, hebu niambieni na tatizo gani hivi? Kuna hasara hapo eti ndugu yangu? Lakini hiyo inajenga nini? Inajenga umoja na kuheshimiana zaidi. Hata mimi nimeshawaambia ndugu zangu hawa, ndugu zangu nimewaambia haiwezekani, kuna muda tukae na masekretari na wahudumu tuzungumze nao. Huwa tunafanya vikao tu vingine, tunafanya safari zingine, lakini je, hawa wenzetu wa chini hawa ambao ndio wanatuhudumia sisi tumeshakaa nao? Kuna malalamiko ambayo wakati mwingine wateja wetu wanatuambia, nimelipia sijui miezi karibu 10, sijui miezi 7 sijaingiziwa umeme. Basi kama hajaingiziwa umeme, toeni elimu kwa watu kwamba ndugu yangu umelipa hii miezi miwili imepita, lakini kinachotusumbua hapa kitu kidogo, vumilia mpaka 1 2 3. Sijui umeelewa? Unajua mteja akishalipia kitu anahitaji kujibiwa vizuri.